Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Karibu kwa wasaa huu mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya mchakato wa saa 11. Nikukaribishe katika kipindi hiki kingine tena, kipindi kizuri ambapo tutaendelea kujifunza mambo makuu katika mfululizo huu wa saa 11. Na siku zimekwenda, leo tumefika somo namba 11 ambalo lina kichwa cha kuvutia sana kinachosema Fundisho la Utatu Mtakatifu, yaani nguzo kuu ya Rumi. Fundisho la Utatu Mtakatifu, yaani nguzo kuu ya Rumi. Mwenyekiti wako ni Mwinjilisti Kadebuye na nimeambatana na Dr. Paul hapa, ataendelea kutuletea somo hili la 11. Katika mfululizo wa masomo yetu tutaendelea kuona nini kimeandaliwa ndani ya somo hili la 11 kuhusiana na kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu, yaani nguzo kuu ya Roma. Fundisho hili linakuwaje nguzo kuu ya Rumi? Tutajifunza mambo mengi katika fundisho hili, katika somo hili. Ninachokusihi tu uwe mtulivu, uwe mvumilivu katika kando ya kifaa chako ili uweze kujua nini kimeandaliwa na tunawezaje kujiandaa katika mchakato huu wa saa 11. Basi nitamkaribisha Dr. Paul bila kupoteza wakati. Yeye atatufungulia kwa ombi na baada ya ombi tutaenda moja kwa moja katika somo hili la 11. Dr. Paul, karibu.
Asante. Wapendwa, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tuishi kweli, tufundishe kweli na kuimba kweli, ili dunia yote ikaweze kuvutwa katika pendo lako. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 11 lenye kichwa kinachosema Fundisho la Utatu Mtakatifu ndiyo nguzo kuu ya Rumi au Roma. Ukitaka kuua kanisa Katoliki, chukua rungu la kilo milioni 1, piga Utatu Mtakatifu, umemaliza kila kitu. Katoliki haipo. Nitamwomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko kutoka katika Wathesalonike wa pili 2:3.
Naam, fungu la maandiko linasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hiyo ni katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 fungu lile la 3.
Ninyi wa Sabato mnasubiri eti siku inakuja. Haiji mpaka kwanza uje ule ukengeufu. Na ukengeufu ni Utatu Mtakatifu ili afunuliwe mwana wa asi. Mnaona jinsi ambavyo kanisa limeharibika, limekuwa kama dangulo kwa sababu ya kupokea mafundisho ya Roma. Kwa nini? Kosa la kwanza lilikuwa ni kuweka Utatu Mtakatifu. Sasa hebu tuanze kujifunza somo la leo kwa kuangalia kosa kubwa pale Nicaea au Nikea. Yaani ni namna gani na kwa nini lilifanywa. Tunaposema Nicaea ni mwaka 325. Konstantinople mwaka 381. Ni kosa gani lilifanywa pale Nicaea? Kwa nini lilifanywa? Kosa kubwa lililofanywa kwenye baraza la kiekumene la Nicaea lilikuwa ni kuwasilisha fundisho la Utatu Mtakatifu lililojengwa juu ya ubunifu kabisa, kwa sababu Agano Jipya na la Kale yalitaja Roho Mtakatifu au Holy Spirit na Pepo Mtakatifu au Holy Ghost. Viongozi wa kanisa kwenye baraza la Nicaea walidhani kuwa Roho Mtakatifu daima amekuwepo kama nafsi ya tatu pamoja na Baba na Mwana. Huu ulikuwa ubahatishaji safi. Ubunifu huu safi lilikuwa ni kosa kubwa la baraza la kiekumene pale Nicaea. Na napenda tuelewane, kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost.
Yes.
Holy Ghost ni mzuka wa Kristo au pepo la Kristo, survival of Christ, Haikuanza mpaka baada ya kafara yake huko mbinguni. Wanatuambia kwamba Baba na Mwana Roho Mtakatifu alikuwepo milele yote. Uongo. Holy Ghost hakuwepo kabla Kristo hajafa kule mbinguni. Holy Ghost hakuwepo.
Amina.
Holy Ghost is the survival of Christ, ilitokea kwa kafara ya mbinguni, na ndio Ukristo uliozoeleka unakataa kafara ya mbinguni. Kwa hiyo wanapotea bila kujua. Watu gani waliunda baraza la kikumene pale Nicaea? Viongozi wa kikanisa au ecclesiastical leaders, wale wale waliotajwa katika The Desire of Ages ukurasa 232, ambao katika kila kizazi kilichofuata tangu Kristo walikuwa wamekataa nuru ya kweli iliyoletwa na wana matengenezo wa kweli. Wana matengenezo hao wa kweli hawakuwakilishwa kwenye baraza la kiekumene la Nicaea. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la kweli lilikuwa limekwenda chini kwenye jangwa. Kanisa la kweli lisingeshiriki katika kanuni kama hiyo. Hata sasa hivi walioko kanisani hawawezi kuleta ukweli huu. Kwa sababu gani? Wale wanaoamini kweli wameshatoka. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho. Maandiko yanasema kwamba kuna roho mmoja wa milele. Huyo roho mmoja wa milele alikuwa wa ndani kwa Baba na Mwana. Hivyo kwa kweli alikuwepo tangu milele, lakini hakuna ushahidi wao wote kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi tofauti na iliyojitenga mpaka baada ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Incarnation sacrifice, kafara ya kule mbinguni ndiyo iliyotupa nini? Roho Mtakatifu au nafsi ya tatu ya uungu. Kwa sababu tu Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, sio ishara au ushahidi kwamba daima alikuwepo kama nafsi tofauti na iliyojitenga kutoka kwa Baba na Mwana. Ilikuwa tu asili ya ndani kwao. Ellen White husema kwamba Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi na nafsi ya Kristo. Anasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa mlisi wa Kristo duniani wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, pindi Kristo alipounganishwa na jamii ya wanadamu. Hata anatoa sababu kwa nini Roho Mtakatifu wa uzima wa awali wa Kristo alikuwa mlisi wake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Ilikuwa ni kwa sababu Kristo alizingwa na ubinadamu na hangeweza kuwa kila mahali mara moja au kuwa kila mahali. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani.
Amina.
Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Roho wake Mtakatifu hutumia kiwakilishi kimilikishi cha binafsi. Ni maisha halisi tu ya Kristo yangeweza kuwa mrithi wake. Ellen White alisema hii ilikuwa ndiyo hali, na muhusia wa agano alidai kwamba hii ndiyo hali wakati aliposema kuwa agano halikuwa na nguvu yoyote kwa muda ambao muhusia anaishi. Muhusia mwana wa Mungu alipaswa kufa kwa uzima wake wa awali.
Amina.
Alikufa kwa uzima kama huo uliofanya agano na Baba. Mwana hakuwa na chembe ya ubinadamu kama sehemu yake wakati alipofanya makubaliano ya muhusia na Baba. Alikuwa ni muhusia uliyepaswa kufa kwa uzima wake wa awali. Huyu mwana aliweka kando katika kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine kama zawadi ya juu ambayo angeweza kumpatia mwanadamu.
Amina.
Na mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Review and Herald, Mei 19, 1904, Volume 5, ukurasa wa 42. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo.
Amina.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho kama nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humhuisha mpokeaji, tungesema it regenerates, humhuisha mpokeaji kwa sifa za kiasili za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Yaani wale waliozaliwa mara ya pili wamemvaa Kristo au wana Roho wake, ndio wanatakiwa wapewe kazi za kanisani kuhudumu.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 805. Kauli iliyopo juu isingefanya iwe wazi zaidi kwamba kutolewa kwa Roho Mtakatifu ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Hapo nasema eti alikuwepo pamoja na Baba na Mwana milele. Uongo. Isingeweza kuelezwa wazi zaidi ya hapo, na bado watu watakataa maneno haya moja kwa moja na wazi kwa upotevu wao na kwa ukataaji wa zawadi njema sana ambayo Mwana angeweza kuitoa kwao, yaani uzima hasa wa Kristo. Alitufia. Alitufia namna gani? Alitoa nafsi yake, uzima wake. Uzima wa Kristo kabla ya kuja hapa duniani alikuwa ni Mungu tu. Yaani alitoa huyo Roho Mtakatifu ili kutuzawadia sisi, ili kuturithisha sisi. Tumenunuliwa kwa vitu vya thamani.
Amina.
Kauli ifuatayo kutoka katika kanuni ya Nicaea ni nusu ya ukweli. Hii kama huko Katoliki nadhani nimesha kusikia. Tunaamini katika Roho Mtakatifu, Bwana mtoaji wa uzima, ambaye hutoka kwa Baba na Mwana. Pamoja na Baba na Mwana anaabudiwa na kutukuzwa. Tunapomwabudu Baba na Mwana, pia tunamwabudu Roho Mtakatifu wa uzima wa awali wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine aliyoweka kando ili kutupatia sisi. Kwa kuweka kando uzima huo kwa dhahiri, alikufa kwa huo, hivyo kukidhi matakwa ya agano la Musia. Anasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Amina.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9 mstari wa 16 hadi wa 17. Tafuta mchungaji wako wa SDA, mwambie akutafsirie hili fungu, uone atakavyojikanyaga. Hawajui kwamba Musia alitoa kitu gani. Mauti ya ubinadamu wa Kristo pekee msalabani isingekidhi mauti ya Musia juu, kwani Musia hakuwa katika hali yoyote mwanadamu wakati alipofanya makubaliano ya Musia tangu kuwekwa misingi ya dunia. Agano lilikuwa kati ya Baba na Mwana. Nenda kasome katika Zekaria 6:13 na Zekaria 13:7, Baba na Mwana.
Amina.
Roho Mtakatifu daima alitoka kwa Baba na Mwana kwa sababu alikuwa ndani yao wote wawili, na ndiyo damu yao na ndiyo uzima wao. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu, damu ya mwanadamu niyo nyekundu unaijua.
Amina.
Hata hivyo hakuabudiwa na kutukuzwa mpaka Kristo alipomweka kando wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Inadhaniwa kimakosa kutoka katika kauli iliyopo juu ya kanuni ya Nicaea kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi tofauti iliyojitenga tangu milele, wakati kauli inaposema wazi kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana. Roho Mtakatifu alitoka kwa Baba na Mwana tangu milele yote, lakini sio kama nafsi tofauti na iliyojitenga mpaka baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, wakati ambapo uzima huo Roho Mtakatifu, pumzi na nafsi ya Mwana, uliwekwa kando milele kama zawadi ya kuhuisha kwetu. Kukataa ukweli huu ni kukataa zawadi njema sana ambayo Mwana angeweza kuwapa wanadamu. Kitu chochote kinachokataa zawadi njema sana huwa uzushi mkuu sana, na hivyo ndivyo linavyofanya fundisho la Utatu Mtakatifu na lilivyo. Ni uzushi mkubwa unaojulikana kwa mwanadamu. Ni fundisho kuu la Kanisa Katoliki. Hata viongozi wa Kikatoliki wanakiri kwamba hakuna ushahidi wazi wa maandiko kwa fundisho la Utatu Mtakatifu.
Hiyo inawafanya wawe na utambuzi zaidi, mtazamo na uaminifu kuliko Mwadventista yeyote anayetetea vinginevyo. Sikiliza Wakatoliki wanavyosema. Wapinzani wetu, yaani Waprotestanti, mara zingine hudai kuwa hakuna fundisho la imani linalopaswa kuchukuliwa kama fundisho la msingi ambalo halijaelezwa waziwazi katika maandiko, wakiacha kujali kwamba ni kwa mamlaka ya kanisa tu tunatambua injili zingine na sio kitu kingine kilicho cha kweli. Lakini makanisa ya Kiprotestanti yamekubali yenyewe mafundisho mengine kama Utatu Mtakatifu ambao hakuna andiko la wazi kuunga mkono kutoka katika Injili. Assumption Life Magazine, Oktoba 30, 1950, kurasa wa 51. Mwizi anajitambulisha, alafu wewe unasema hilo ni fundisho letu. Hapa kanisa Katoliki huthibitisha kidokezo zaidi na utiifu kuliko Myahudi James Ayers. Mchakato mpya wa Waadventista kwa ujumla. Kuna mchakato mpya huu wa Waadventista wanaotetea Utatu Mtakatifu. Mkatoliki amekuwa mwaminifu, wao wanasemaje? Naona nilikucholea hapa kwenye hiki kitabu cha badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Kuna Utatu Mtakatifu wa Wakatoliki na kuna Utatu Mtakatifu wa Sabato. Wa Wakatoliki tunaita Trinitarianism au Trinity Doctrine. Wa Sabato tunaita Tritheism. Ni kitu kile kile. Atonement gone, sanctuary gone.
Yes.
Kanuni ya Nicaea. Tunaamini katika Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, wa vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, milele alizaliwa na Baba, Mungu kutoka kwa Mungu, nuru kutoka kwa nuru, Mungu wa kweli kutoka kwa Mungu, aliyezaliwa hakuumbwa, wa asili moja na Baba. Kupitia kwake vitu vyote viliumbwa. Kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu alishuka kutoka mbinguni. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafanyika mwili kutoka kwa Bikira Maria na akafanywa mtu. Kwa ajili yetu alisulubiwa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, aliteseka mauti na kuzaliwa na kuzikwa. Siku ya tatu alifufuka tena kulingana na maandiko, akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Baba. Atakuja tena katika utukufu ili kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Tunaamini katika Roho Mtakatifu, Bwana mtoaji wa uzima, anayetoka kwa Baba na Mwana. Pamoja na Baba na Mwana anaabudiwa na kutukuzwa. Amenena kupitia manabii. Tunaamini katika kanisa moja takatifu Katoliki la kitume au la mitume. Tunakubali ubatizo mmoja kwa msamaha wa dhambi, sio ule wa kunyunyizwa maji. Tunatazamia ufufuo wa wafu na uzima wa ulimwengu unaokuja. Amina. Au tunaita nini? Kanuni ya imani, credo, creed. Ukiona Utatu Mtakatifu ndio creed, ndio kanuni ya imani. Sio kanuni ya imani, ni kanuni ya mashetani, fundisho ambalo halina miguu wala mikono. Kiini cha swala la Utatu Mtakatifu. Kiini cha mada ya Utatu Mtakatifu ni kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu husema kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi tofauti kabisa kama inavyotofautishwa kutoka kwa Kristo. Shida ya ufafanuzi huu ni kwamba Ellen White anasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Pili, Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi na nafsi ya Kristo. Hii inatoa tendawili isiyo ya kawaida sana inayoweza kutatuliwa. Maelezo hapo juu yanaonekana kujikanganya. Hayajikanganyi kwa kutafsiri kauli hizi mbili juu ya Roho Mtakatifu ili kusudi kisiwepo cha kukanganya. Waingereza wanasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Ndiyo kiini cha swala. Hii inaweza kufanyika kwa neema ya Mungu. Nimefanya hiyo. Likiwekwa kwa usahihi, hili ndio suluhisho. Moja, Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu tofauti wakati wa Roho wa milele wa Mungu Baba na Mwana, na Mungu Mwana alipokuwa mlisi kwa hali ya kwanza ya Kristo ya kuwa wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Mbili, Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi na nafsi ya Kristo aliyeitoa kafara katika patakatifu pa mbinguni wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Kama zawadi ya kushikiliwa katika udhamini mpaka kutukuzwa kwake. Wakati kama huo, zawadi hiyo ya asili yake ya kimungu ingetolewa kwetu. Yaani ni mirathi ilifanyika. Kristo ndiye alikuwa mmiliki wa kila kitu, maana vitu vyote vilikuwa vimewekwa kwake. Kabla ya kufa aliandika mirathi au urithi. Agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, na Kristo alikuwa tayari kufa, akaandika mirathi, na katika hiyo mirathi aliamua kuturithisha uzima wake. Sasa wewe unasema alikuwepo milele yote, alipokufa kabaki survivor Holy Ghost, ndio maana akaingia kwenye tumbo la Maria. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Review and Herald, Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42, The Promise of the Spirit, aya ya 3. Hii ndiyo maana nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu na Kristo lazima awe nafsi ile ile pamoja na yule anayemrithi mwingine kama mwakilishi wa Kristo baada ya kuzingwa na ubinadamu milele. Yaani Baba nafsi ya kwanza, Mwana anafanyizwa na nafsi mbili. Kuna uzima wa awali wa Kristo tunaoita Roho Mtakatifu, na kuna ubinadamu wa Kristo, mwana wa Adamu na mwana wa Mungu.
Amina.
Kristo anafanyiza nafsi mbili, yani ili ujue kwamba kuna mpango wa ukombozi. Sio kasema eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Zilikuja kujaje? Hata kafara huijui. Msalaba, msalaba, mnabeba misalaba huku mnaendelea kutenda dhambi. Hakuna. Baraza la Konstantinopo au Konstantinopoli. Mwanzoni mwa mwaka 381 Theodosius alitoa amri kufukuzwa kutoka makanisa yote ndani ya utawala wake maaskofu wote na wahubiri wengine ambao wangekataa kuridhia kanuni ya Nicaea. Milliman History of Christianity, Book 3 chapter 9 ukurasa wa 391 hadi 392. Mpaka wakati huu sehemu kuu ya mabishano ilikuwa juu ya uhusiano wa Baba na mwanawe, lakini kwa kanuni hii mpya ya imani, nyongeza ya Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu aliongezwa. Nicaea, mabishano ni Baba na Mwana, Konstantinopo akaongeza na Roho Mtakatifu. Ilikuwa hivyo kwamba fundisho halisi la Utatu Mtakatifu liliwasilishwa kwa mara ya kwanza katika kanuni. Swali linalohangaisha kwa miongo kufuatia baraza la Nicaea lilikuwa jinsi ya kueleza mahusiano ya nafsi ya tatu ya uungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baraza lilikuwa limeamua na upapa ulikuwa umeridhia uamuzi kama wake wenyewe. Benjamin G. Wilkinson, Truth Triumphant, ukurasa wa 93. Wakatoliki wanasema fumbo la Utatu Mtakatifu, tena wanaita fumbo, yaani maana yake hata huwezi kulieleza. Hata siku ya Utatu Mtakatifu tafuta padri aanze kueleza Utatu Mtakatifu, kapa mara kapa. Tafuta profesa wa theolojia mwambie eleza Utatu Mtakatifu, anachokieleza hata hakijui. Wakatoliki wanasema hivi, fumbo la Utatu Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Mafundisho mengine yote ya kanisa hujengwa juu yake. Watu ungesema mapokeo yao yote yamejengwa juu ya Utatu Mtakatifu. Kumbuka, ukweli huu unachochewa na vidokezo vya kina na vikubwa vinavyoathiri Injili ya milele, upatanisho na ujumbe wa patakatifu. Kuendeleza nukuu hapo juu, nasema kanisa lilijifunza fumbo hili kwa uangalifu mkubwa sana. Baada ya karne nyingi za ufafanuzi, likaamua kulieleza ifuatavyo: katika umoja wa Mungu kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Handbook for Today's Catholic, ukurasa wa 11. Wanaendelea kusema wapinzani wetu, yani Waprotestanti, mara zingine hudai kuwa hakuna fundisho la imani linalopaswa kuchukuliwa kama fundisho la msingi ambalo halijaelezwa waziwazi katika maandiko, wakiacha kujali kwamba ni kwa mamlaka ya kanisa tu tunatambua injili zingine na sio kitu kingine kilicho cha kweli.
Lakini makanisa ya Kiprotestanti yamekubali yenyewe mafundisho mengine kama Utatu Mtakatifu ambao hakuna andiko la wazi kuunga mkono kutoka katika Biblia. Assumption, Life Magazine, Oktoba 30, 1950, ukurasa wa 51. Yaani anasema hauna nini? Mkatoliki mwenyewe amekiri kwamba Utatu Mtakatifu hauungwi mkono katika maandiko. Hapo nakazania Utatu Mtakatifu. Hilo ni fumbo la nini? Fumbo la imani au fumbo la mashetani. Ndiyo Katoliki waliliazima kutoka upaganini wakalileta kwenye kanisa Katoliki. Yaani kuinuliwa kwa upapa ndio kupokea Utatu Mtakatifu ndio upapa uliinuliwa. Na ili upapa uweze kushika nguvu, zile pembe tatu, Heruli, Ostrogoth na Vandali, zilipukutishwa chini. Kwa nini? Zilikataa Utatu Mtakatifu. Kanisa Katoliki halikupata fundisho la Utatu Mtakatifu kutoka katika Biblia, bali liliasilisha kutoka katika dini za kipagani. Nenda Babeli walikuwa na utatu, Misri walikuwa na utatu, Wamedi na Wajemi walikuwa na utatu. Hawa wanatheolojia kila himaya iliyoinuka walikuwemo, ni wapagani lakini walikubali utatu. Sasa ili kufanya dini ya Kikristo ikubalika kwa wapagani, waliasilisha utatu ili wapate Wakristo wengi, lakini Wakristo mfu. Anasema Utatu Mtakatifu wa Plato wenyewe tu ukiwa ni mpangilio tena wa utatu tofauti wa zamani wenye tarehe za zamani kwa watu wa kale, unaonekana kuwa Utatu Mtakatifu wa falsafa za kitaifa wenye sifa za kiasili uliozaa nguvu tatu za uungu au nafsi tatu za kimungu zinazofundishwa na makanisa ya Kikristo. Mtazamo wa mwanafalsafa huyu wa Kigiriki yaani Plato, karne ya 4 kabla ya kuzaliwa Kristo, wa Utatu Mtakatifu wa kimungu unaweza kupatikana katika dini zote za zamani za kipagani. Paris 1865 to 1870, dictionary hiyo ni ya Kifaransa, Novel Dictionary Universal, edited by M.L. Lachert, volume 2, kurasa 1467. Bahati mbaya mimi sijui Kifaransa, ila nilichukua hivyo hivyo tu kwa sababu nimeona rejea. Kumbuka Ellen White alieleza kwa omega ya uasi ingejumuisha kuingiza badala yake falsafa ya akili ya kidunia mahali pa mafundisho nguzo kama patakatifu na upatanisho. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya kitu hicho hasa. Pia alieleza kuwa uzushi wa omega ungehusisha uwepo na wasifu wa Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya kitu hicho hasa. Hakuna swali kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyokumbatiwa na kanisa la SDA katika miaka ya mapema ya 1930 ni chembe iliyo shambulio kuu la omega ya uasi, pamoja na maasi mengine mengi ya kiburuza kama dalili ya uzushi huu mkuu kupata kufahamika kwa mwanadamu. Kilicholeteleza uozo wote ndani ya kanisa la SDA, kuvaa vimini, kuvaa pete nini, Utatu Mtakatifu ndio ulifungulia gharika hii yote. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: uungu wa milele, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanahusishwa katika tendo linalohitajika kufanya uhakika kwa wakala wa kibinadamu, akishirikisha nguvu za mbinguni pamoja na mwanadamu, kwamba mtu aweze kuwa kupitia juhudi za mbinguni mshirika wa asili ya kimungu na mtenda kazi pamoja na Kristo. The Upward Look, ukurasa 148. Katika somo la kwanza nieleza kwamba unavyoamini hizi nafsi tatu, we mwana utatu ni tofauti na mimi. Mimi naamini kwamba Baba, Mwana alitoa kafara yake ya Roho wake Mtakatifu. Wewe unasema wote walikuwepo milele zote. Mimi nakwambia kuna point of time ambapo nafsi ya tatu ilizaliwa, na ni lini?
Yes.
Kwenye kafara.
Mbinguni.
Kafara ya mbinguni ndio ilitoa nafsi ya tatu.
Tatu.
Sasa unaposema wote walikuwepo milele zote, kafara ilitolewa wapi sasa? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu waliahidi wao wenyewe kwa ajili ya ukombozi wetu mwanzoni kabisa. Counsel on Health, ukurasa 222. Kiwakilishi cha wingi wao wenyewe katika kauli iliyopo juu hurejea kwa Baba na Mwana na Roho wao Mtakatifu aliyekuwa Roho wa milele mmoja, Nafsi ya ndani ya kwao Baba na Mwana, mpaka hiyo hali ya ndani ya Roho Mtakatifu ilipokuwa mrithi wakati wa Kristo, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi ya kutuhuisha. Uzima huo ulikuwa hujatolewa mpaka kwenye kafara. Kwenye kafara uliwekwa kama nini? Ahadi. Umekamilika pale aliposema imekwisha, ukawa umethibitishwa.
Amina.
Siku ya Pentekoste nguvu ile iliyotumwa ni nini? Ni nafsi ya tatu ya uungu wa nini? Ya uungu, yani Roho Mtakatifu wa Kristo ndipo ilipotumwa. Wote waliompokea walifanywa kwa nini?
Wana.
Wana. Hakuna anaweza kufanywa kuwa mwana pasipo uzima wa Kristo.
Amina.
Kwa asili agano lilipangwa na kufikiriwa kiasi kwamba ilichukuliwa kuwa Roho Mtakatifu, uzima na nafsi ya Kristo, angetolewa kafara, na kwamba Roho Mtakatifu au Holy Ghost wa huyo Roho angekuwa mrithi wake kama nafsi ya tatu ya uungu duniani wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu uungu wake ulizingwa na ubinadamu kwa sababu ya kitu kimoja, na kwa sababu alilazimika kutoa uzima wake wa awali ili kukidhi matakwa ya agano la milele la Musia. Kama nilivyokwisha kusema, siku tatu kaburini hazikidhi makubaliano ya Musia. Kama ni mateso, kuna walioteswa kuliko Kristo, wengine wanakatwa kwa misumeno, lakini hawajawa wakombozi. Ni Kristo peke yake, yani aliyekuwa na uzima. Alipoweka kando huo uzima, ndio maana nasema dhambi zote ziliwekwa juu yake. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni waheshimiwa watatu watakatifu wa mbinguni. Manuscript volume 92 kurasa 1901. Unavyoamini hilo, huo mstari au hiyo nukuu ni tofauti na mimi ninavyoamini. Maana wewe dhana yako ni Yesu wa miujiza tu wa pale msalabani, wakati mimi naamini kwamba huyu Yesu alitoa uzima wake kwenye kafara mbinguni. Nani alikuwepo? Alikuwepo Musa, alikuwepo na Elia, na ndio atakuja kutuambia hali ilikuwaje.
Mm.
Ellen White anazungumza juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii haithibitishi kwamba Roho Mtakatifu alitenda kazi kama nafsi tofauti mrithi kwa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, wala haithibitishi kwamba Roho Mtakatifu alikuwa hakika nafsi ya tatu tofauti kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ushahidi kwamba Roho Mtakatifu hakuwa nafsi ya tatu tofauti kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ni ukweli kwamba Roho Mtakatifu alikuwa Roho wa milele mmoja aliyekuwa wa kawaida kwao wote wawili, Baba na Mwana. Yaani hii ndiyo damu yao, ndio uzima wao. Baba ana roho, Mwana ana roho, na sio roho mbili, ni roho moja wa milele. Damu yangu na yako kwani zina tofauti? Zote ni nyekundu.
Yes.
Kwa hiyo damu ya Baba, damu ya Mwana, zote zilikuwa ni, tungesema ni nyekundu. Eh? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa Kristo anatoa nini? Anatoa Roho wake Mtakatifu, na daima ataishi bila Roho Mtakatifu, kwa sababu huo uzima ametupatia sisi. Atamtegemea nini? Roho wa Baba yake. Wakati Kristo alipoweka kando kushiriki kwake huyo Roho mmoja wa milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi kwetu, na kulihisisha kinachotakiwa katika agano la Musia kwamba Musia lazima afe, basi tangu hapo ndipo zilipokuwa nafsi tatu tofauti mbinguni, na ndiyo maana tunapata neno Holy Ghost.
Amina. Amina.
Haya mabiblia yaliyotafsiriwa mengi mengi, rundo rundo tu, Revised Standard Version, sijui New King James Version, yote hayo yametayarishwa na Majezuiti. Yaani utakuta Biblia zingine hazitoi tofauti kati ya Holy Ghost na Holy Spirit.
Yes.
Tegemea King James Version peke yake, na waasisi walitumia Biblia ya King James Version. Siku hizi katika vyuo vyetu wameleta hayo matoleo ya nini ya Kikatoliki. Kaa muda uyasome yote. Siku moja nilikuwa nachunguza maandiko karibu zaidi ya mafungu 100 yamepotoshwa. Yaani unakuta kwamba kwa mfano hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Takaswa.
Revised Standard Version inasema hata nyakati 2300 ndipo patakatifu patakapo rekebishwa. Mara sijui patakapowekwa sawa. Wameshampoteza msabato wa kisasa. Haya, mahali pengine anakuambia kwamba heri wazifuao nguo zao, wakati King James inasema heri wazishikao amri za nini?
Mm. Za Mungu.
Nenda kaangalie Ufunuo 22 mstari wa 14. Yaani yanapotosha. Mimi nawaambia jamani, someni King James Version. Hata hizi Biblia za Kiswahili hizi ungepata ile ya zamani ndio inaleta maana safi. Hizi zingine Kuna mkono wa mwanadamu umepita. Moja, Baba na Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele. Mbili, hali ya kwanza ya Kristo ya Roho Mtakatifu wa milele aliyewekwa kando na Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Tatu, mchanganyo wa uungu na asili kamili ya ubinadamu wa Yesu Kristo vilivyochanganywa milele kulingana na Ellen White. Yaani kuna Baba na Roho wake wa milele, Mwana na Roho wake wa milele. Tatu, sasa kuna ile combination, amalgamation, divinity and humanity, kinatolewa kitu kingine kipya, yani tunaita God in the highest sense, Mungu katika upeo mpya. Na wanadamu ambao wanapokea uzima wako wanakuwa wanadamu, sons and daughters in the highest sense, yani wana na binti katika upeo mpya. Ndio maana anasema alizaliwa mara ya pili, ili na sisi tukizaliwa mara ya pili tuweze kurithi uzima. Yani huu mwili wa nyama hauwezi kurithi uzima. Ni wale waliompokea Kristo akafanyika wana ndio wanarithi uzima.
Amina.
Sote tunajua kuwa tumeambiwa na Ellen White kwamba uungu hauwezi kufa. Hivyo ni nini habari juu ya agano la milele linaloainisha kuwa mauti ya Musia yanahitajika na kwamba Musia alikuwa ni nafsi ya kimungu ya Yesu mwana? Jibu kwa fumbo hili ni kwamba Kristo alikufa kwa hali yake ya kwanza kama Mungu safi wakati akivua mavazi yake ya kifalme na taji wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hiki kilikuwa kifo cha milele kwa kitu chenye uhai au being cha Kristo kama kilivyopitiwa kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Ndio maana neno tuna neno Holy Ghost. Nenda katafute, sio kila dictionary inaweza. Angalia survivor of Christ.
Christ.
Tunapotumia neno Kristo ni kule mbinguni, lakini hapa duniani ni Yesu.
Yes.
Sasa hata Yesu na Kristo kuna vitu, ni vitu viwili tofauti. Ni mtu yule yule, lakini mbinguni alikuwa ni Mungu tu. Sasa survivor of Christ ni Holy Ghost. Sasa wewe unaambiwa Roho Holy Spirit na Holy Ghost hakuna tofauti.
The same.
Hapana, kuna tofauti.
Yes.
Tunajuaje kwa uhakika kabisa kuwa kabla ya kuzaliwa katika mwingine Baba na Mwana walishiriki roho mmoja wa milele? Kwa sababu Biblia husema kuwa kuna roho mmoja tu, roho mmoja wa milele. Kama kungekuwa na roho mmoja wa milele, jumlisha na Roho Mtakatifu kama nafsi tofauti, Baba kama nafsi tofauti, Mwana kama nafsi tofauti, hiyo ingeongezeka mpaka nafsi nne za uungu. Na wanautatu wanaamini katika nafsi nne. Yaani na Lucifer limefanya nini? Limeingia kwa gia hapo. Roho mmoja, roho mmoja wa milele. Baba kama nafsi tofauti na roho wake wa milele. Mwana kama nafsi tofauti na roho wake wa milele. Roho Mtakatifu kama nafsi tofauti ya tatu na roho wake wa milele. Tunapata nafsi. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu huzalisha nafsi nne na Lucifer yuko hapo. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14. Wakorintho wa kwanza 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorintho wa kwanza 12:13 anasema, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Waefeso 2:18, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Waefeso 4:4, kuna mwili mmoja na roho mmoja kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Na mjumbe wa Mungu anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi hai tatu za waheshimiwa wa mbinguni, three dignitaries. Bible Training School Articles ya mwaka 1906. Watatu wa mbinguni wakawa nafsi hai tatu tofauti, wakati Roho Mtakatifu wa ndani wa kawaida kwa wote wawili, Baba na Kristo, alipokuwa mlisi wa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Hata hivyo, watatu wa mbinguni wa Baba, Mwana na Roho wao mmoja wa milele waliomshiriki walikuwa daima sehemu ya watatu wa mbinguni. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nguvu tatu za mbinguni. IBD ya mwaka 1906.
Tena Ellen White anazungumzia watatu wa mbinguni baada ya kuwa hivyo mara baada ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana. Alikuwa wakati huo ndipo kulikuwa na nafsi tatu tofauti. Ilikuwa wakati huo ndipo Roho Mtakatifu aliye kawaida kwa wote wawili, Baba na Mwana, alipokuwa mlinzi wa Kristo baada ya kuweka kando Roho wake Mtakatifu kama Baba na Mwana walivyomshiriki kabla, wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Amina, amina.
Maelezo yale yale kama hapo juu yanatumika tena kwa kauli mbili zifuatazo zinazofanana za Ellen G. White. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni waheshimiwa watatu na nguvu za mbinguni. Manuscript ya 85 ya mwaka 1901. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni waheshimiwa wakuu watatu wa mbinguni. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 959. Kweli hizo hizo kama hapo juu zinatumika kwa kauli zifuatazo za Ellen White. Tangu mwanzo Mungu amekuwa akifanya kazi kwa Roho wake Mtakatifu kupitia vyombo vya kibinadamu kwa ajili ya kukamilisha kusudi lake kwa niaba ya jamii iliyoanguka. Hii ilidhihirishwa katika maisha ya wazee wa zamani kwa kanisa jangwani pia. Wakati wa Musa Mungu alitoa Roho wake mwema kuwaelimisha. Nehemia 9:20. Na katika siku za mitume alifanya kazi kwa nguvu kwa ajili ya kanisa lake kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Nguvu ile ile iliyowaidhinisha wazee wa zamani, iliyowapa Kalebu na Yoshua imani na ujasiri, na ambayo ilifanya kazi ya kanisa la mitume kuwa na ufanisi, imewashikilia watoto waaminifu wa Mungu katika kila zama inayofuata. Ilikuwa ni kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo wakati wa zama za giza Wakristo wa Waldensia walisaidia kuandaa njia ya matengenezo. Ilikuwa ni nguvu ile ile iliyofanikisha juhudi za wanaume na wanawake waadilifu walioanzisha njia ya kuanzishwa kwa misheni au misionari za imani na kwa ajili ya kutafsiri Biblia katika lugha na lahaja za mataifa yote na watu. Acts of the Apostles ukurasa wa 53. Inafurahisha kuona kuwa Wawaldensia walijulikana kwa kutoamini kwao fundisho la Utatu Mtakatifu. Usidhani kwamba Utatu Mtakatifu kuna kipindi watu wote waliukubali. Kila zama wamekuwepo waaminifu waliotunza Sabato. Kila zama wamekuwepo watu waliokataa Utatu Mtakatifu na kukubali uungu wa kweli.
Amina.
Japokuwa ni wachache, tena walipopatikana walichinjwa. Roho Mtakatifu alifanya kazi moja kwa moja kupitia kwa Yesu na Baba tangu milele kwa manufaa ya mwanadamu, lakini hakukuwa na haja ya nafsi ya tatu mrithi kwa Yesu kwa kadri Roho wake Mtakatifu alivyokuwa anahusika, mpaka kuzaliwa katika sura nyingine ambapo ubinadamu ulizinga asili yake ya kimungu na kufanya uwepo wake kila mahali usiwezekane. Kwa mfano, wakati wa Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka kwa sura ya nini? Ndimi za moto. He. Na pale zamani Melkizedeki. Melkizedeki ni nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Hana baba, hana mwanzo, hana mwanzo wa siku. Wewe unasema eti ni Yesu. Hapana, ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Yaani hilo somo nitalileta baadaye. Ni tulibugizwa na mafundisho ya Babeli kwamba eti Roho Mtakatifu Melkizedeki ni Yesu. Ha. Yesu hana baba, hana mwana. Lazima uangalie kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa wa namna gani. Yaani ukifuatilia mpango wa ukombozi, na Mungu sio mchoyo, atakupatia yote. Anasema yani ataweka huru.
Amina.
Nyumba wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Hili somo nitajaribu kulileta katika angles, pembe tofauti tofauti, angalau uweze kunielewa.
Amina.
Yaani nitajaribu kila siku na Wengine wanasema atafilisika akisha hubiri wiki mbili tatu atafilisika. Sio mimi. Angalau miaka mitatu minne ndio watu watanielewa, hasa kanisa la saa 11. Na naamini hamwezi kunielewa, mtanielewa tu. Napenda kuhitimisha somo langu. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu Shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu.
Amina.
Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Amua sasa. Acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Na nitaleta takriban masomo matatu manne jinsi ambavyo ubatizo huu waliubadilisha, na kuna watu walimwaga damu kwa sababu walikataa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii unaenda kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unatoka kifua mbele. Mimi ni Msabato. Hakuna. Wale 144,000 bi harusi wa Kristo lazima kiwango chao kiwe juu, na lazima wabatizwe kwa jina la Yesu ili wapate kipawa cha Roho Mtakatifu na kuweza kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu.
Yesu. Roho Mtakatifu. Kilio kikuu. Amina.
Maana yake ni kwamba ulipobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu. Maandiko katika Warumi 6:3-4 inasema tulizikwa pamoja na Kristo, lakini wewe umewazika wote watatu na ukafufuka na nani? Na Shetani Lusifa mwenyewe. Ndiyo maana uongo, wizi, uzinzi, usanii ni dini yako. Yaani wewe ndio hiyo umefanya dini. Mchungaji anadanganya, mchungaji anapiga hela kanisani. Yaani hana hata roho wa Kristo wa kumwambia kwamba unayoyafanya ni dhambi. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa, eti wote wako sawa. Uongo. Wote walikufa, tunasema wako sawa. Wote walitakiwa kufa na kuzikwa kaburini siku tatu. Baba umzike na Roho Mtakatifu umzike. Baba hakufa na hakuzikwa, Roho Mtakatifu hakuzikwa. Ni Kristo ndiye alifanya nini?
Alikufa.
Alikufa. Sasa wewe unasema na kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu unafufuka na Lusifa, si ndio? Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, na huu ndio mtihani wetu. Kama wewe ni mwanaume thubutu, kataa Utatu Mtakatifu. Leo hii siku ya Sabato, hata wali wa mchana hutaula, mke wako atakuchapa makofi. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache, tena wanataka kuhubiri injili laini. Tukihubiri ujumbe huu tutaleta mateso. Na wasikia Pastor Tulla watakuua mapema. Yaani mimi nikisha hubiri, nasema Mungu nimefanya sehemu yangu na wewe unabakiza. Kazi yako ni kunilinda, na ndio huwa nawaambia ulinzi wangu ni mkubwa kuliko hata wa rais wa Marekani. Yaani malaika wote wameagizwa mlinde huyo mtu, na mimi sitakoma kupiga kweli.
Amina. Amina. Amina.
Unipeleke mahakamani, maafande wataokoka tu. Unipeleke kwa rais, nawaambia wewe rais acha dhambi, vinginevyo imekula kwako.
Amina.
Siogopi mtu yeyote, naye muogopa ni Mungu. Anaposema sema, anasema.
Amina.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 akiwa na kanisa, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika ghafla na kwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi.
Acha kwenda kusikiliza hadithi za wachungaji. Wengine wako hapo kwa ajili ya kupiga hela. Ni shamba la bibi. SDA ilishageuzwa kwa nini? Shamba la bibi. Amka, hata zaka zako siwapelekee. Leta zaka kamili ghalani. Ghala ni mahali unapofundisha ukweli. Tunafundisha ukweli. Na mimi nasema scholars speak from books. Wasomi wanaongea kupitia nini?
Vitabu.
Ndio maana wakati mwingine nikasema ninyi wanatheolojia wenye PhD naweza kuweka hapa na wawekea milioni 1. Kama wewe ni mwanaume njoo utetee Utatu Mtakatifu with the evidences, sio mapokeo. Tunasema weight of evidence, uzito wa ushahidi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Yaani tulikuwa na kabinti kamoja kamebakia, ambako tulikuwa najua ndio kambeba nuru, nako tena kamekengeuka. Na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu na vipeperushi nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Naomba watajie hizo namba zangu za simu.
Naam, namba za simu ambazo utapiga simu kwa hitaji la vitabu na vijitabu na vipeperushi. Namba ya Voda ni 075 843 873 5. Nitairudia 075 84 38 73 5. Na Airtel ni 0789 16 47 74. Na Tigo ni 0717 064 774.
Asante. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni 0150724374700. Tuma kwenye akaunti. Zaka yako itachapa vipeperushi, zaka yako inachapa vitabu. Tunataka tuchape vitabu kama majani.
Amina.
Hatuna hata miaka 10 ya kuhubiri injili hii. Hii injili ni ghafla ghafla tu. Ndio ujumbe ambao utakwenda kwa muda mfupi kwa spidi kali na watu wakati shauri.
Amen.
Haijalishi ni rais, waziri, polisi, hakuna atakayepona, maana mambo yamefika mahali pabaya. Pia unaweza kutuma kwenye M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Naomba mwenyekiti wangu nisomee hizo namba na zitaonekana vile vile kwenye skrini.
Naam, katika hitaji la M-Pesa ni 075 84 38 735. Nitarudia 075 84 38 73 5. Lakini kwa Airtel Money ni 078 91 64 774. Na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi kijacho. Tunaomba uendelee kuwa mvumilivu, endelea kufuatilia somo baada ya somo. Hilo lilikuwa ni somo namba 11. Tukukaribishe katika somo namba 12 na namba 13 na masomo yanayoendelea mpaka namba 100 na kuendelea huko, ili tuweze kuona watendakazi.
Weka 500, hata 500 yatafika.
Naam, kwamba hata masomo 500 yatafika. Kwa hiyo nikukaribishe tu ili tuendelee kuona watendakazi wa saa 11. Basi Dr. Paul, karibu pia tumalize kwa ombi.
Haya, tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba na tunakusihi uandae watendakazi wa saa 11. Ita, najua kwamba Paulo yuko hapa, Yohana yuko hapa, wameshafufuka ili waje waweze kutoa unabii wa ngurumo saba. Tunakuomba Uwaite kutoka kila kona waweze kuchunguza kwa makini ujumbe huu na kujua kwamba wakati umefika. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.